Katika siku ya leo ningependa niende kuzungumzia mada ambayo inasema makosa 6 ya kuepuka katika WhatsApp yako ili uweze kunufaika nayo. Na somo hili naweza kusema ni moja kati ya somo ambalo nimeliibua baada ya kufanya research kwa watu wengi haswa katika matumizi ya WhatsApp. Ninamaanisha kwamba wafanyabiashara na wajasiriamali kuweza kuangalia matumizi yao ya WhatsApp yanakuwaje. Lakini moja kati ya kitu ambacho nimekigundua ni kwamba watu wengi hawapo serious haswa katika matumizi ya WhatsApp kibiashara au kijasiriamali. Wengi tunadhani kwamba WhatsApp ni kwa ajili ya kuweza kuchati tu na kuweza kurefresh vile vile. Na tunadhani labda Instagram, Facebook, YouTube na mitandao mingine ambayo tunaifahamu ndio mitandao ambayo tunapaswa kuweza kuitumia kibiashara. Lakini mimi naweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao naweza kusema ni mashuhuda wa nini WhatsApp imeweza kunifanyia katika shughuli ambazo nazifanya. Na ndio maana leo hii nakuwa na ujasiri wa kuweza kuelimisha juu ya WhatsApp kwa sababu najua WhatsApp ina mchango gani au WhatsApp ina impact gani, kwa sababu nimejaribisha vitu vingi katika WhatsApp na nimeweza kuona impact yake katika vitu ambavyo navifanya. Kusema kweli kwamba watu wengi tuko serious. WhatsApp tunaitazama katika jicho ambalo ni dogo sana, ni finyu sana. Na ndio maana unakuta wengi wetu WhatsApp tunavyotumia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, ukimuuliza kwamba WhatsApp inaingiza shilingi ngapi, kuna mwingine hata 50,000 haifiki, hata 20,000 haifiki. Kwa sababu wewe unadhani kwamba ni sehemu tu ya kwenda kuchati, ni sehemu tu ya kuwasiliana na watu. Lakini in other side hauelewi WhatsApp inaweza ikatumika kwa namna gani kibiashara na kijasiriamali. Tafuta kitabu cha WhatsApp yenye faida ambacho nimekiandika mwaka huu. Kisome na utapata elimu nzuri juu ya WhatsApp yako kuigeuza kuwa ya faida katika shughuli ambazo unazifanya. Sasa hebu bila kupoteza muda tuangalie makosa ni makosa gani ambayo mtu unapaswa kuweza kuiepuka ili uweze kunufaika na WhatsApp yako. Ni imani kila mmoja anatumia WhatsApp. Sasa hebu tuangalie makosa haya ni makosa gani ambayo mtu anapaswa kuweza kuepuka ili uweze kunufaika na WhatsApp yako. Kosa la kwanza ambalo unatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba unaliepuka ni kutokuweka jina lako halisi. Watu wengi katika kutumia WhatsApp zetu we are not serious. Unakuta mtu katika sehemu ambayo anapaswa kuweza kuweka jina lake anaweka namba ile ile ambayo amejisajili kwenye nini, kwenye WhatsApp. Unakuta mtu ameweka jina sijui labda ni Q-boy, sijui jina gani, yaani majina ambayo unakuta kwamba hayamtambulishi yeye kwa jina aliloko nalo. Kitu ambacho ni hatari. Kwanza mwenyewe anaweza kuona kwamba wewe ni mtu muhuni fulani tu kwa sababu jina ambalo umeweza kuliweka. Unaweza kuwa unafanya vitu ambavyo ni serious, lakini jina ambalo umeweza kuliandika katika WhatsApp yako likakuharibia dili nyingi sana. Unakuta mtu ameandika jina sijui jina gani hata lisio la kwake, majina ya ajabu ajabu tu, kitu ambacho kinafanya anaonekana kwamba hayuko serious. Hata kama katika chatting zako, katika magrupu ambayo utakuwa nayo, utakuwa na chatting ambazo ni serious, lakini jina lako linaweza kukuangusha, kwa sababu jina lako linaweza kubeba maana nyingi sana ambazo muda mwingine unaweza kukuta kwamba sifa ya lile jina ambalo umelitumia hauna. Kwa tujitahidi sana katika WhatsApp kuweka majina yetu halisi, majina ambayo yatatutambulisha sisi, majina ambayo yatatutambulisha kwa shughuli ambazo tunazifanya, kwa sababu jina lako lilakisi vitu ambavyo unafanya. Usiweke majina ambayo hayaendani na wewe. Weka jina lako halisi kusudi vile vile uweze yaani utambuzi wako uweze kuwa mwepesi kwa watu wengine ambao watakuwa ni wageni. Wakati mwingine kuna watu ambao wanatumia message, mtu yule akawa anakufahamu, lakini unapomtumia message na namba hiyo ngeni inavyoingia na jina ambalo ataliona, anakuwa ni mzito kuweza kujibu kwa sababu sio jina lako. Wakati mwingine unaweza kukuta kwamba yule mtu, kuna mtu anakutafuta wewe na mko kwenye group moja, hata labda kupa dili, anaingia kwenye ile group, anaweza kusearch katika ile group lenu, na kama alipoteza namba yako, ina maana kama ulikuwa unatumia majina ya ajabu ajabu, hata kuona ile dili la kupita, atachagua mtu mwingine. Kwa ni vizuri ukatumia jina lako halisi kusudi uweze kutambulika kwa wepesi, lakini vile vile uweze kujiweka nafasi ya kuweza kuonekana kwamba ni mtu serious kwa kitu ambacho unakifanya. Labda kama unafanya mambo ya ajabu ajabu na jina lako sawa, lakini kama lengo lako ni kwamba jina lako unataka liweze kuwa kama brand kwa baadaye, lazima kwenye WhatsApp uhakikishe kwamba unaweka jina lako halisi. Achana majina ya kizunguzungu, weka jina lako halisi. Usiandike majina ambayo hayaeleweki, weka jina lako halisi. Kwa hiyo epuka kosa la kutokuweka jina lako halisi. Namba mbili, epuka kuwa mtu wa kuchangia vitu visivyo na maana. Katika mtandao wa WhatsApp Kuna vitu ambavyo huwa vinawaangusha watu wengi sana, kiasi kwamba wanaonekana ni watu ambao ni wahuni wahuni tu, watu ambao hawaeleweki kwa sababu ya zile chatting ambazo wanakuwa nazo. Sasa unakuta pale mtu jina ambalo ameliweka kwenye status yake au jina ambalo ameliweka kwenye baada ya kuweza kujisajili WhatsApp ni jina la ajabu, alafu chatting zake ni chatting za ajabu vile vile. Kitu kama hiki kinakushushia reputation yako. Hata kama utakuwa unafanya vitu vya maana, lakini ile chatting yako katika magrupu WhatsApp na bado jina lako likawa hujaliweka jina ambalo ni halisi, inaweza kukuharibia wewe reputation. Na kuna fursa zingine ambazo zinaweza zikaja zikakupita kwa sababu ya jinsi unavyoonekana ni wa ajabu kwa chatting ulizokuwa nazo katika magrupu ya WhatsApp ambayo unayo. Kwa mfano mtu anakuja pale anasema, bwana, mimi natafuta mtu fulani nataka nifanye naye kazi. Unaenda pale yule kwa sababu anakujua kwa chatting zako za ajabu ajabu na jina ule save ni la ajabu ajabu vile vile, anakuambia bwana, mimi sihitaji uweze kufanya kazi na wewe, you are not serious, au nakuona kwamba uko serious. Lakini kumbe unakuta mtu kwamba wewe inawezekana ni mtu ambaye uko serious, lakini kwamba unafuata tu mkumbo na kuingia katika majadiliano mengine ambayo yanakushushia wewe reputation yako. Na ndio maana huwa napenda kusema kwamba ni vizuri sana ukaangalia ni chatting gani, labda niseme ni conversation gani ambazo naweza nikaungana nao nikachati vile vile au nikachangia mada fulani. Sio kila mada ambayo watu wanaanzisha katika magrupu ya WhatsApp ndio unapaswa kuweza kuchangia. Hapana. Kuna mada ambazo ukizichangia unaongeza kitu, lakini vile vile unatengeneza kitu juu ya wewe mwenyewe. Na kuna mada zingine ambazo zikijitokeza katika WhatsApp unavyochangia wewe unaweza kujifurahisha kwa jinsi unavyochangia, lakini vile vile ukaua ile status uliokuwa nayo au ule mtazamo watu waliokuwa nao juu ya kwako wewe mwenyewe. Kwa jitahidi kuweza kuwa na jicho la tatu la kuweza kutazama, je, conversation hizi ambazo zinaendelea katika magroup ni chati, ni nami nichangie au nisichangie? Usichangie tu kwa sababu kitu kinakupa hisia za kuweza kuchangia. Hapana. Ni lazima uangalie pande mbili tatu juu ya kitu ambacho, juu ya maamuzi ambayo utachukua kuweza kujiunga na wengine katika zile conversation ambazo unaziona. Na kumbuka nikwambia kitu kimoja kwamba sio kila conversation inahitaji mchango wako. Kuna zingine inabidi uweze kunyamaza kimya. Kuna zingine unaweza ukahitaji kwamba usichangie chochote, ukatulia kimya kabisa, kusudi uweze kulinda reputation uliokuwa nayo, kusudi uweze kulinda mtazamo watu waliokuwa nao juu wewe mwenyewe binafsi. Kuzingatia sana katika hilo. Namba 3, hakikisha unaweka wasifu wako. Na kwa sasa hivi kama utakuwa makini utagundua kwamba sasa tuna WhatsApp mbili. Kuna WhatsApp ya kawaida ambayo tunaitumia, lakini kuna nyingine ambayo inaitwa WhatsApp Business. WhatsApp Business ni moja kati ya aina ya WhatsApp ambayo mimi nashauri wafanyabiashara wajasiriamali waweze kuitumia. Kwa sababu gani nasema hivi? WhatsApp Business yenyewe kwanza ina features nyingi sana ambazo zinafanya mfanyabiashara aweze kuonekana kwamba ni professional. WhatsApp Business cha kwanza ina sehemu ambayo unaweza kuweka wasifu wako kwamba wewe ni nani, unafanya nini au unasaidia kina nani, kwa utatua tatizo gani. Kwenye WhatsApp Business unaweza kufanya hivyo, unaweza kuandika wasifu wako. Lakini vile vile unaweza kuonesha muda wako wa kufanya kazi mpaka siku ambazo unaweza kufanya kazi. Yaani unaweza kuonesha siku ambazo uko open kufanya kazi, siku ambazo upo open kuweza kufanya kazi. Kwenye WhatsApp Business vile vile kuna zile message za kumkaribisha mtu kama haupo hewani. Kwa kuna zile message ambazo ukaziset kama haupo hewani, mtu anakutafuta, unaweza ukaset zile message, mtu akikutafuta zitajitokeza automatic, mtu atapata taarifa, atajua kwamba mtu huyu hayuko hewani, lakini akiwepo hewani nitawasiliana naye. Na zingine nyingi sana features ambazo unaweza kutumia katika WhatsApp Business. Kwa mimi ningeshauri kwamba kama ni mfanyabiashara au mjasiriamali, tumia WhatsApp Business kwa sababu inakupa features nyingi sana za kuweza kusaidia haswa kwenye kutengeneza wasifu wako kiasi kwamba hautahangaika kuweza kujiintroduce kwa mtu. Kwa sababu mtu atakuwa na uzoefu wa kujua kwamba uwepesi wa kujua kwamba huyu ni nani ninayewasiliana naye kwa kupitia ule wasifu ambao tayari utakuwa umeshauandika katika hii WhatsApp Business yako. Kwa hiyo direct moja kwa moja ninapokutafuta nimeenda kufanya kazi, sio kwanza kufanya majadiliano. Au kama ni negotiation, unaenda moja kwa moja kwenye kufanya negotiation kwa sababu leo tayari ashajua profile yako, wewe ni nani na unafanya nini kwa namna gani vile vile. Kwa hiyo jitahidi sana sana kuweza kuwa na wasifu wako, na hiyo unaweza kutumia kwenye WhatsApp Business. Namba 4, epuka kuwa mkimya wakati una mambo mazuri ya kushare na wengine. Nikwambie kitu kimoja kwamba WhatsApp ni moja kati ya mtandao ambao ni rahisi sana kuweza kusaidia kufikisha ujumbe kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini vile vile WhatsApp inaweza kukusaidia kusambaza kitu chako kwa uharaka zaidi tofauti na mitandao mingine. Kwa sababu tuchukulie mfano kama una magrupu matatu au sema ni mawili tu yenye watu 250.
Tayari pale una asset ya watu 500. Na kama una kitu ambacho utashare kwa watu kwa usahihi na kitaalamu, una uwezo wa kuvuna zaidi ya watu 20 ukafanya biashara, either ni kuuza, na licha hivyo unaweza kupata referral. Wale watu ambao utakuwa umeongea nao watakuwa wameona ujumbe wako, wanaweza kukusaidia vile vile kupata watu wengine wapya katika biashara yako. Katika WhatsApp vile vile unaweza kutengeneza kitu kimoja kinaitwa broadcast. Broadcast ni moja kati ya kitu ambacho watu wafanya biashara wanakitumia, kwamba kuna kama group unaweza ukaliandaa ukaingiza watu, lakini ule ujumbe ukituma katika ile group litaendea separate mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo maana ujumbe wako unaweza ukashare na watu wengi separate mmoja, kila mmoja akapata tofauti tofauti, lakini ujumbe wako umefika kwa watu wengi, tofauti na ile kusema kwamba uanze kumtumia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hebu jaribu kutumia WhatsApp katika, uangalie WhatsApp kama asset fulani. Ni network marketing moja kitu ambacho huwa watu wanafundishwa ni kwenye kufanya prospecting. Prospecting ina maana kutafuta prospects, wateja, watu ambao unaweza ukauza bidhaa, watu ambao unaweza ukawaingiza katika biashara yako, watu ambao unaweza kupatia referral watu wengine ambao wafahamu vile vile. Sasa WhatsApp ni moja kati ya sehemu ambayo itakupa wewe urahisi wa collect namba za watu, itakupa urahisi wa kupata referral, itakupa urahisi vile vile wa kuweza kufanya appointment na watu za kibiashara, ukafanya mauzo katika biashara ambayo unaifanya. Sasa usiwe mkimya, nikimaanisha kwamba ni lazima uweze kuonekana, watu waweze kufahamu kitu ambacho unakifanya, au kwa service ambayo unaprovide, kwa bidhaa ambayo unaiuza. Kwa hiyo you must do something, lazima ufanye kitu katika mtandao wa WhatsApp kusudi watu waweze kufahamu, ili hata kipindi unapoanza kubuild relationship na wale watu unaofuata inbox kujitambulisha, ukaambia lengo lako ni nini, isiwe ni kitu kigeni kwa kuweza kusema kwamba huyu ni nani, lakini wakufahamu, na at the end of the day uweze kufanya kile ambacho unataka uweze kukifanya. Kwa usiwe mkimya, tumia WhatsApp. Epuka kuwa mkimya. If you have something to share, share with them. Share na watu ambao unao katika magrupu yako WhatsApp. Kama ni kuelimisha, elimisha. Kama ni biashara, elimisha watu juu ya uthamani ambao unapatikana katika biashara yako. Kama ni bidhaa, elimisha watu juu ya bidhaa ulizokuwa nazo. Kwa sababu kwenye kuuza kwenye WhatsApp haianzi kwa kutaka watu waweze kununua, lakini kwa kuelimisha watu juu ya utatuzi ambao unapatikana katika bidhaa ambazo unazo. Ni masomo ambayo nimeprovide kwa muda mrefu kidogo. Kwa usiwe mkimya wa kitu ambacho unacho. Usiangalie mtandao wa WhatsApp kama ni sehemu tu ya kuchat, hapana. Start to provide value first kwa kitu ambacho unakifanya. Uonekane, watu waweze kujua, watu waweze kukuamini kwa kile ambacho unakifanya. Namba 4, epuka kutokuwa na utaratibu maalum wa kushare jumbe zako. Nimeona watu wengi sana ambao tunatumia WhatsApp, kuna kitu kimoja ambacho tunashindwa kufanya kwa usahihi, hasa kutokuwa na utaratibu wa kutuma jumbe zetu. Mfano kwa upande wangu mimi, katika WhatsApp huwa nakuwa na taratibu ya kwamba kila baada ya masaa 5 kuna kitu ambacho nakishare. Mfano kwa sasa hivi huwa nakuwa na content zangu za YouTube. Saa 3 kamili nitashare content. Saa 8 nitashare content. Kwenye saa 1, saa 12 nitashare content nyingine vile vile. Ninakuwa na timetable yangu ya kuweza kushare zile content kiasi kwamba nisiboe watu. Lakini unapokuwa ni mtu ambaye hauna utaratibu, it is hard kuweza kukamata attention za watu kukufuatilia kitu ambacho unakifanya. Kwa utaratibu ambao ni unaeleweka kushare content na watu ili uweze kufanya wakufuatilie na uelewe kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kuzingatia hili ili uweze kusaidia katika kitu ambacho unakifanya. Watu waweze kufahamu, waweze kufahamu vile vile kitu ambacho ni unakifanya. Kwa hiyo kuwa na utaratibu maalum na epuka kutokuwa na utaratibu maalum. Yaani unaposema kwamba kutokuwa na utaratibu maalum, ina maana inabidi uweze kuwa na utaratibu maalum wa kuweza kushare zile content zako. Nikwambie kitu moja kwamba hata ushaji wa content vile vile kwa utaratibu una build ile reputation au heshima fulani kwa watu. Lakini ile kushare kiholelaholela vitu vyako, content zako zinaua reputation yako. Kwa sababu utaonekana mtu ambaye hauna utaratibu, mtu ambaye hauna mpangilio vitu ambavyo unaifanya vile vile. Kwa uzingatia sana katika hilo, naepuka kutokuwa na utaratibu maalum. Namba 6, epuka kuonesha hasira zako katika majadiliano ya watu. Kwenye WhatsApp hizi kuna watu ambao unaweza kukuta kwamba ni wafanyabiashara, wajasiriamali. Na ukiangalia katika pointi ya pili inasema kwamba kuwa mtu wa kuchangia vitu visivyo na maana. Epuka kuwa mtu wa kuchangia vitu visivyo vya maana.
Kuna wale ambao wanafanya biashara wajasiriamali, simaanishi kwamba hakuna mtu ambaye ana mapungufu. Kila mmoja ana mapungufu yake. Lakini kumbuka kwamba ukisha kubali kuweza kujiingiza katika kila conversation ambayo inakuwepo katika grupu zako za WhatsApp, kuna wakati unaweza kujikuta umejiingiza katika mtego wa kuweza kuonyesha hasira zako, ukavunja reputation ya biashara au shughuli ambayo unaifanya. Na ndio maana mimi katika point ya pili ile kwamba uzingatie kwenye kuangalia conversation zipi za kuweza kujiunga na kuweza kunawe kuchangia, nilimaanisha kwamba ili uweze kujiepusha muda mwingi kujiingiza katika mtego wa kuonyesha hasira zako na ukaua reputation ya biashara ambayo unaifanya. Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi na mtu mwenye hasira za karibu. Na siku zote moja kati ya sifa ya hasira, kwamba ukishakuwa na hasira unaweza kuonyesha tabia zingine ambazo ulikuwa huwezi kuzionyesha endapo hautakuwa na hasira. Yaani unaonyesha tabia zingine ambazo ni ngumu sana mtu kuweza kuzionyesha katika WhatsApp, lakini unaweza kuzionyesha. Na mwisho wa siku watu wakajua kwamba huyu mtu wa aina fulani. Na kuna wengine wanaweza kusema kabisa kwamba huyu mtu anataka kufanya naye biashara, lakini kwa jinsi alivyo siwezi nikafanya naye biashara. Kwa sababu chatting muda mwingine inaweza ikaleta maana kubwa sana kwa jinsi unavyochat. Hasa ukaanza kuonyesha hasira. Kwa sababu zile chatting kumbuka ziongei. Na kila mmoja anaweza kuwa na tafsiri yake. Kwa hiyo unapoonyesha hasira katika chatting zako, zinaweza zikaleta tafsiri kubwa zaidi ya jinsi hasira yako jinsi unavyoionyesha. Ukaonekana ni mtu fulani wa ovyo sana tofauti na ulivyodhani utakavyoweka ile comment yako. Kuepuka kuonesha hasira zao katika majadiliano ya watu katika WhatsApp yako. Kama ni kwenye magroup, epuka vitu hivi kusudi reputation yako izidi kubaki katika ile level ambayo unahitaji na uzidi kukua zaidi. Lakini vile vile usipoteze watu ambao wanaweza kuwa ni asset katika biashara yako vile vile. Kwa hivyo ni vitu sita ambavyo leo nilisema hizo kuelimisha uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho unapaswa kuweza kukizingatia hasa katika matumizi yako WhatsApp, lakini vile vile vitu vya kuepuka katika WhatsApp yako ili uweze kunufaika nayo. Jitahidi kutafuta kitabu cha WhatsApp yenye faida, kisome. Kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza vya namna ya kuweza kutumia WhatsApp yako kwa faida. Ndio maana kitabu chenyewe kinaitwa WhatsApp yenye faida. Mimi naomba nishare hapa katika siku ya leo, lakini kama utakuwa na comment yoyote au swali lolote, usiache kuweza kucomment chini baada ya kuweza kutazama somo hili, na mimi nitakujibu. Lakini vile vile usisahau kuweza kusubscribe katika channel yetu kama ni mgeni na ni mara yako kwanza kuweza kutazama masomo yetu, usisahau kuweza kusubscribe, share na wengine ili kwa pamoja tuweze kujifunza kila siku katika channel hii. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.